Sakata la kuku aliyekamatwa nchini Algeria baada ya mwanadiplomasia wa Italia mjini Algiers kutoa malalamiko. Mmiliki wa kuku ambaye ametajwa kuwa na umri wa miaka zaidi ya 60 amesema kuwa kuku wake alikamatwa na jeshi la polisi kufuatia malalamiko yaliyotolewa na balozi wa Italia mjini Algiers wiki mbili zilizopita. Mmiliki wa kuku huyo alitoa video fupi iliyozagaa haraka sana katika mitandao ya kijamii mithili ya virusi vilivyokosa kinga. Alionekana akilituhumu jeshi la polisi kumkamata kuku wake akiwa mkazi katika kitongoji cha Albaya, kitongoji ambacho wakazi wake wengi ni watu wenye kipato cha juu mjini humo Algiers. Alipewa taarifa kutoka kwa askari polisi watano waliokwenda nyumbani kwake, taarifa ambayo ilikuwa pamoja na mashtaka dhidi ya kile ambacho kimetajwa kuwa kelele zilizosababishwa na kuku kuwika. Uwikaji wa kuku unadaiwa kumkera mwanadiplomasia huyo wa Italia, au ndio usemi ule usemao jogoo wa shamba hawiki mjini, na akiwika mjini basi hukamatwa. Maafisa wa jeshi la polisi waliondoka na kuku huyo. Mmiliki wa kuku katika video hiyo amesikika akilalamika kuwa tangu kukamatwa kwa kuku wake hajui alipo, huku akijibu kwa kudhihaki kuwa huenda amezuiliwa katika gereza la Al-Harach, gereza ambalo linapatikana mashariki mwa jiji la Algiers, walipozuiliwa mawaziri na wafanyabiashara wakubwa mafisadi waliokuwa wakikingiwa kifua na serikali ya zamani ya Rais Abdelaziz Bouteflika. Hawa ni wanafunzi wanaoandamana kupinga kitendo cha jeshi la polisi kumkamata kuku huyo na kuomba arejeshwe kwa mwenyewe. Kumekuwa na taarifa za utani katika magazeti ya Algiers kufuatia tukio hilo. Jarida la mtandaoni la Al Manchar limeandika kuwa kuku wa Albaya alikamatwa kwa kumkera mwanadiplomasia wa Italia na anatarajiwa kufikishwa mbele ya mahakama kujibu tuhuma zinazomkabili. Shirika moja la habari la Uturuki liliwasiliana na mmoja miongoni mwa wafanyakazi katika ubalozi wa Italia mjini Algiers. Mfanyakazi huyo alisema kuwa tukio hilo halihusu hata mara moja ubalozi, bali ni tatizo baina ya majirani. Kwa upande wake, jeshi la polisi mjini Algiers limetoa taarifa kwa mara yake ya kwanza ikifahamisha kuwa tukio hilo lilitokea mwaka 2017 na video iliyosambazwa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha mzee ambaye alitajwa kuwa mmiliki wa kuku ilichukuliwa na jirani yake wakati alipokuwa akiuliza kuhusu kuku wake. Tangazo hilo limekanusha maafisa wa jeshi la polisi kumkamata kuku huyo. Usiamini kile ambacho unaona katika mitandao ya kijamii kabla ya kupata uthibitisho.